Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika mwendelezo wa makala kuhusu safari za dawah vijijini. AL-AQSA Media Online imeshiriki katika muhadhara kwa Waislamu wa Kimande na kushuhudia idadi kubwa ya waumini wake kwa waume wakiwa tayari kwa muhadhara huo. Ziara hiyo ina lengo la kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lengo ni kujitoa kwenye dhima ya kutofikisha ambayo inampasa kila muumini afikishe walau aya moja aliyoifahamu kikamilifu. Katika ziara hii wenyeji wanatukaribisha na mhadhiri mwenyeji Sheikh Hamim Mtimachi kutoa somo zuri kuhusu istikama kwa waumini wa Kiislamu. Linakuwa somo muhimu hasa nyakati hizi ambapo imekuwa rahisi mtu kuacha dini yake kwa laghai ndogo.
Kama hauna msimamo, ina maana swala yako huwezi kuswali sababu hauna msimamo. Kuwa msimamo katika kutekeleza ibada ya zaka, kuwa na msimamo katika kutekeleza ibada ya funga, kuwa na msimamo katika kutekeleza ibada ya hija, kuwa na msimamo katika mambo zote, katika sheria zote za Allah tabaraka wa taala. Hii ndio istiqama ambayo mtu akiwa nayo hatobabaishwa nayo. Atakutana na misukosuko mbalimbali, lakini maadamu yeye ana istiqama ya la ilaha illa Allah, ana msimamo wa la ilaha illa Allah, basi la ilaha illa Allah yake haitosimama kwetu kwa sababu ya shida iliyomkuta, au haitosimama kwa sababu ya furaha ya kupitiliza aliyokuwa nayo. La, muda wote msimamo wake yeye itakuwa ni thabiti tu.
Naye mhadhiri Sheikh Shaban Bushiri Sendwa anafikisha ujumbe unaofanana na huu wa Sheikh Mtimachi, lakini yeye akiwahusia waumini hawa umuhimu wa kuingia katika dini ya Allah kikamilifu bila kuwa na makandokando.
Kuna watu wanaona swala haina umuhimu kwao, anaenda kukaa kwenye hiyo ile ukumbi wa kuangalia mpira 3 saat 4 saat, anaangalia mpira. Hata kama kuna mechi kadhaa ziko pale, basi yeye atajitahidi zote ziangalie mpaka malize. Huu ni ushetani pia. Haya ni maradhi makubwa sana. Haya, kuna dabi, watani wa jadi wanakutana tena, wanakuambia ile saa 2 ndio mechi inaanza na ndio muda wa swala ya Isha. Sasa niambie, watu wanaenda kuswali Isha au wanaenda kwa nini? Wanaenda kuangalia dabi. Wanaenda kuangalia dabi, watani wa jadi. Sawa? Yaani angalia mtu anapokubali avunje sala, avunje mahusiano yake yeye na Allah tabaraka wa taala na Mola wake alomuumba kwa sababu ya mpira. Nenda mwambie bwana, huu muda wa sala bwana. Ah, wewe nawe nini bwana? Wewe unaweza kuwasituvuruge hapa. Yaani huyu anayekwambia wewe ndo kaswali anakuvuruga. Nafasi ya ibada ya swala ni kubwa kuliko wewe unaofikiria haraka haraka. Nafasi ya ibada ya swala ni kubwa sana.
Sheikh Shaban Sendwa anawakumbusha Waislamu wake kwa waume walio katika ndoa kuzipalilia ndoa zao ili kupatikane kizazi chema kitakachoisimamisha dini ipasavyo na kuachana na mazoea katika kuziendesha ndoa zao.
Yaani kukicha tu talaka, kukicha talaka, kukicha talaka. Kwa nini? Kuna vitu gani huko ama vinasababisha watu wanaachana kila siku? Kuna tatizo gani ndugu zangu? Kuna vitu vimekosekana hapa. Yawezekana vimekosekana vitu kwa maana ya upande wa mwanaume kuna ubabe mkubwa sana, mangumi ndio yako huko yamejaa. Lakini yawezekana pia kina mama, hii mnasema vitu gani sasa hivi imekuja 50-50 usawa huu? Wallahi hakuna usawa. Niwaambie, haijawahi tokea na haitotokea usawa, haiwezi kutokea. Yaani haijawahi tokea kwamba mwanamume na mwanamke watakuwa sawa, haitotokea. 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 Wanaosema 50-50 wao hawajui mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Imekuwa ziara njema ambayo licha ya wenyeji kuifurahia, lakini pia wageni wameifurahia, hasa kwa ukarimu wa aina yake tulioupata kutoka kwa wenyeji, na wameomba tuende tena kuwatembelea na kuwafikishia ujumbe mwingine. Nasisitiza umuhimu wa kuendelea kuwatembelea ndugu zetu huko vijijini.
Wanahitaji sana dawa badala ya kusalia mjini pekee. Hayo ndiyo niliyokusudia kukuletea katika siku hii ya leo. Jina langu ni Shabani Mwinyi Kayoka, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya, na kutakia utazamaji mwema wa chaneli hii. Wabillahi tawfiq.